Baba, ungeachana nao tu usiende.
Latifa, naomba unisikize mwanangu. Sawa? Nimechoka na mambo yao. Sio, umenielewa? Mimi nafanya hivi kwa ajili yako. Na sio kwamba nafanya hivi ukaona kwamba mimi yani nakosea, mimi sikosei. Kwa nini watufuatilie? Eh? Washaondoka hapa nyumbani. Kwa nini watufuatilie fuatilie? Mimi nimechoka. Kwa nakwambiaje? Naenda kuanzishia. Naenda kuwaonyeshea kwamba mimi ndo Swalehe. Ushanielewa? Sitaki mazoea. Na wanikome au watukome kutufuatilia tena. Kwa mwanangu, baki hapa nyumbani, mimi narudi. Hakuna kitu chochote kibaya kitakachonikuta. Ushanielewa?
Baba, mimi nilikuwa naona haina haja kuwafuata, tungewaacha tu wafanye mambo yao.
Kwa hiyo wewe wanavyokupa kupa vitisho unafurahi. Unashindwa kusoma, unaanza kufikiria mambo mengine. Wewe mamako hapa alikuwa anakunyanyasa hapa. Ulikuwa unashindwa kuniambia mpaka nikaja kuambia na majirani. Leo hii nataka kuwanyamazisha wasikufuatilie tena, unaanza wao waache waache. Ulipendezewa ulichokuwa unafanyiwa. Sasa kumbe nini? Naomba utulie, usiingie kwenye maamuzi yangu. Mimi nikaliona jambo hili lipo sahihi, ngoja nilifanye. Sio, umenielewa? Nafanya hili ili iwe mwanzo na mwisho. Kinaweza kukukuta kitu kibaya mwanangu, naweza nikajua kwamba wao waliokufanyia kitu kibaya. Sawa? Sitaki wanifuatilie fuatilie. Kwa nini wanifuatilie? Mimi nishaachana nao. Wafanye maisha yao na mimi nifanye maisha yangu. Kwa hiyo ile swala mimi nipo sahihi. Usitaki kuingilia majukumu ambayo hayakuhusu. Wewe nataka utulie mwanangu, unisikilize mimi. Sawa?
Baba, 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 baba.
Jamani. Akaenda kwa bwana wake, huyu kanitoroka kimya kimya hapa, ananifanya mimi kama zoba. Nataka kupika jamani, jamani. Eh? Leo angepika ugali hapa, mimi kakimbilia huko mboga tukarudia kula ugali jamani. Hivi kila kitu nifanye mimi kweli? Ah. Binadamu kazi. Naona ileta kunishinda sasa. Hey.
We Katuni, naomba unisikilize kwa makini. Habari ya kuifuata familia yangu, naomba mkome. Nimewatimua pale nyumbani kwa sababu yenu. Mambo mnayofanya siyapendi. Leo nimekuja kwa upole. Siku nitakapokuja hapa, oh, nitaonyofoa nyofoa nyie, msifanye mmepinda. Nyie hamjapinda. Hasa kama mnataka muonyeshe kwamba watu walivyopinda. Mimi nitawaonyesha kweli ujue. Siogopi. Naomba tena siogopi. Nitakuja kuwaua. Nitakuja kuwafanya kitu kibaya. Nyie kwani mnanichukuliaje nini? Mnanichukuliaje labda? Nyie mnaniweza sana. Kwani mwanangu, yani mwanangu kawafanyaje? Mimi si nimewatimua pale nyumbani, kwani mnanifuatilia? Niwape nini ili mniache? Eh? Kwani mnapenda kutufuatilia? Baki na maisha yenu na sisi tubaki na maisha yetu. Oa nyie, msinirudishe nilikotoka. Nitakuja kuniona mbaya ujue. Mimi siogopi. Kama polisi mimi nitaenda ili kwa ajili ya mwanangu. Nitakuja nimzike mtu mzima mzima nyie. Oa nyinyi. Nyinyi changanyeni tu hivyo hivyo.
Nyoko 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 nyoko, napiga nani kelele hapa? Eh? Umetoka kwako kubwa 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 nakuja kupiga watu kelele, sina kwambia kitu. Siku nilikuogopa pale ulikuwa kwako. Hapa kwangu siogopi kitu chochote. Patachimbika bila jembe hapa, mimi nakwambia. Patachimbika bila jembe. Unapoenda kwa mtu kwa mstaarabu, kwa na nidhamu. Mtu wa kiume gani unaongea sana? Mbona unapenda masebene? Kwa nini? Eh? Nakumbuka hapa ndo maana dadangu aliondoka hata. Yaani una matatizo ndio maana dadangu kaondoka. Shida sio dadangu, hapa tunapata picha kamili. Shida ni wewe na mtoto wako. Shida ni wewe na mtoto wako ndio maana dadangu kaondoka na yaani hapa napata picha, yaani hapa ndo inanijalisi. Mtoto wa kiume gani unaongea sana wewe? Hivyo ukoje? Eti ungekuwa msababu afuatilie ungekuja eti Nakwambie kitu. Siku ile ilikuwa ni kwako. Hapa ni kwangu. Naweza kukufanya chochote bila kufanya wewe chochote. Usiseme pale pana chimbika, sijui nini nini, na kuangalia tu. Siku nikuheshimu pale, nilikuheshimu. Sasa ningekufanyia kitu kibaya wewe, ningekucha.
Sasa wewe hivi wewe unanichukuliaje mimi? Yaani unanichukulia unaniweza sana. Alafu sikiza nikwambie, mimi swaga hizo nishaanza kuziacha tangu zamani. Usisababishe mimi nirudie hizo swaga. Sawa? Sasa hivi nimeamua kutulia. Ni ile familia yangu na ndio maana nimeoa. Sawa? Mke wangu bahati mbaya Mungu kashamchukua. Msinirudishe kule. Nikamwona nikae na familia yangu nitulie. Nimetuliza sasa hivi. Sasa nyinyi mnataka kunirudisha kule nilikotoka. Oya nyie. Nyie mnijui vizuri nyie. Na ndio maana nikaogopa, nikamuacha baada ya kumuona mimi anifai, nikamuacha aendelee na maisha yake. Sasa hivi wewe unajifanya kipaumbele, unajifanya kwamba wewe ndo wewe. Unajifanya umepinda, umepinda. Wewe mrembo tu mmoja umepinda nini wewe?
Wewe kwambia tu usipige kelele bwana, nyamaza hapa nyumba zetu.
Wewe. Wewe mwanamke, usije ukanisababishia balaa. Umenielewa? Umenielewa ninachosema? Naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Leo hii nimekuja kwa upole. Siku nikirudia hapa kuja hapa, nitakufanya kitu kibaya. Nadhani unanielewa. Wewe ni kodole mimacho tu hiyo. Endelea.
Muone shauri yako ni shauri yako. Shauri yako na hivi kwanza muangalie vile alivyo mfupi kama tofali lilokatwa kipande, muangalie. Nakwambia leo ningekunyosha nyosha eti unaondoka unakimbia. Hivi muziki unauweza wewe? Mtu wenyewe mfupi ningekutia kwanza ukadidimia chini. Mbwa wewe. Muziki anauweza wewe, unanionaje hivi? Anajua mimi kinyonge kinyonge sana.
Mpaka saa hizi saa 6 usiku baba hajarudi. Ina maana kuna kitu kibaya kimemkuta huko alikoenda? Maana aliondoka kwa hasira sana mchana. Mungu mlinde baba yangu. Inabidi tu nilale. Atakaporudi atanigongea mlango. Samahani kaka.
Bila samani dadangu.
Samahani kakangu, na matatizo. Simu yako kama inasalio ni lazima mara moja nipige.
Sawa, inapiga matatizo gani?
Kuna mtu anataka niongee naye.
Haya, usijali.
Mbona hapokei? Halo mwalimu.
Halo.
Njoo nyumbani kuna matatizo mwalimu, fanya haraka.
Matatizo gani tena?
We njoo mwalimu, njoo. Halo. Sijui salio limekata.
Nadhani salio limekata maana niliunga mitandao dakika chache sana. Uko sawa?
Nipo sawa.
Wewe Latifa, kuna nini? Mbona umenikurupusha hivyo kwa yani sijaelewa. Shida nini?
Mwalimu, toka jana baba alivyoondoka ulivyoniambia nimtulize asiondoke, kaondoka mpaka sasa hivi hajarudi.
Hajarudi mpaka sasa hivi? Kina nini kinamtokea kule?
Mimi hata sielewi.
Yaani hapo tayari fujo. Yaani kule kama hamna fujo kule sijui.
Mwalimu, mimi na wasiwasi babangu, mimi sijui kimemkuta kitu gani mwalimu.
Yaani hapa nini si nifanye? Hem, twende tukae kwanza pale. Twende twende twende.
Mwalimu, huwezi kuamini toka jana babangu hajarudi alivyoniambia anaenda kule kwa mama mdogo mpaka sasa hivi. Na alivyoondoka jana ameondoka kwa hasira, yani nimejaribu kumplease asiondoke, nimejaribu kumzuia lakini alikataa, aliondoka sana kwa hasira. Na kwa hasira alizoondoka nazo, mimi na imani kabisa kule kaenda kaanzisha ugomvi na ipo sehemu mbaya. Mimi akili yangu inaniambia hivyo mwalimu, babangu ipo sehemu mbaya. Tunafanyaje mwalimu? Toka jana sijala, sijalala, nimeshindwa kula kabisa yani, namwazia tu yeye. Mwalimu, ndio maana nimekuita hapa tujue tunafanyaje, unisaidie mwalimu.
Ila babako huyu, ndio maana jana nilikwambia Latifa, jaribu kumzuia babako.
Mwalimu, mimi nilimzuia lakini baba kaondoka kwa ubishi. Nilimwambia usiende.
Sasa hapo tutafanyaje jamani? Maana mpaka ninaogopa sasa, naona mambo yashakuwa makubwa hapa. Maana kule kama hajapiga mtu babako na alilo hasira alivyoondoka nazo, yaani sijui.
Mwalimu, mimi ninachowaza bora niende kule kule kwa mama mdogo nikamwangalie tu nikamtafute.
Hapana. Ukamtafute wewe. He, usije ukasubutu. Tena naomba utulie, yani tulia. Usiende huko kabisa yani. Kwa sababu ukienda kule unaweza kaenda kule usimkute, labda yupo sehemu nyingine.
Sawa mwalimu, unaniambia nitulie lakini nashindwa, yule babangu.
Hapana, usijali Latifa, usijali. Tupo pamoja. Kwa sababu kama ipo sehemu mbaya tungeshajua bwana, ila tuvumilie mpaka kesho tutajua tunafanyaje. Kama hajarudi leo tutajua kesho tunafanya nini. Maana hili jambo leo yani linatatiza sana.
Mke wangu, niseme kwamba nisamehe kwa haya yaliyotokea. Nadhani unayaona, lakini kuyakemea nashindwa. Binti yetu anateseka sana, na mimi hichi nilichokifanya nikaona nipo sahihi kwa upande wangu, sijui upande wako. Mke wangu, kama nimekosea naomba unisamehe, lakini kama nimepatia basi itaendelea kwa upande wangu. Nakupenda sana mke wangu. Naumia tangu jana sijarudi nyumbani, sijui binti yangu Latifa yupo kwenye hali gani. Nahisi hakulala vizuri, ananifikiria mimi baba yake, lakini mimi nikiwa napambana kwa ajili yake. Nisamehe binti yangu Latifa kwa kutokurudi usiku wa jana na kupambania binti yangu ili uishi kwa amani.
Latifa, kama nilivyokuambia, wewe inabidi urudi nyumbani ukapumzike. Tuangalie mpaka kesho, babako asiporudi itabidi uje nyumbani ukatulie kwanza. Ya, ukishakuja tujue tunaanzia wapi na tunafanyaje kuhusu babako. Tunaelewana?
Sawa madam, mimi nashukuru. Mimi naomba tu Mungu babangu arudi salama.
Hapo ninapokuomba rudi nyumbani, acha stress. Yaani usiwe na mawazo yoyote. Yaani pressure, tuliza pressure. Najua babako nina imani atarudi. Kama nilivyokuambia asiporudi, wewe njoo nyumbani tutajenga. Unanielewa?
Dada, unajikuta wewe ni msamaria mwema sana. Eh? Kumsaidia yule Latifa, si ndio? Lakini nimekuona pale jinsi unavyojizungumzisha, sijui wewe ndo unampa madini, sijui na nini. Ina maana wewe ndo una mwenye roho nzuri sana eh? Wewe una roho nzuri sana, wewe ndo unamjua vizuri Latifa kuliko tunavyomjua sisi. Kwa hiyo wewe unakaa wewe babake Latifa ili kumwekea genge dadangu ili kuondoka pale lako nyeupe na dadangu pale asirudi tena. Wewe unaona wewe bwana huruma sana. Sasa nakwambia kitu. Iko kitu unachokifanya kitakuja kukosti wewe Latifa na babake Latifa. Itakuja kuwasha moto wote nyinyi watatu. Kuanzia Latifa, babake Latifa pamoja na wewe. Sio nielewa vizuri wewe? Unanielewa? Sio natulia tu macho hapo, unanishanga shanga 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 nini?
Samahani dadangu. Hivi kwanza hapo unaongelea kitu gani? Maana sikuelewi. Yaani sielewi unaongelea kitu gani? Mambo ya Baba Latifa mimi hayanihusu. Unaweza kuniambia yaani shida ni nini labda? Mambo ya Baba Latifa mimi yani kwanza hayanihusu. Sijui tu wewe una shida gani, mbona boboja boboja, sikuelewi. Kwanza hata hivyo, yaani namsupport Baba Latifa anachokifanya. Maana nyie wanawake mmezidi. Unajua mmezidi eh? Vidomo vidomo vina hata mueleweke, ni sijui mpoje. Mna shida gani nyie wanawake? Hivi nyie hamjazaa? Labda niwaulize, hamjazaa? Si mna watoto nyie?
Sasa wewe wataka unifunue sketi. Naona kama ukinifunua sketi wewe. Sasa unanipanda kichwani. Na vizuri eh? Mambo yako ya walimu na familia za watu achana nazo, zitakuponza. Siku zote sababu mdomo uponza kichwa. Naona mdomo ukiponza kichwa chako. Naona. Naona kabisa ukija vibaya kwangu, utaangukia kichwa wewe. Hey, we dada wewe unaleta mazoea mabaya kwa familia za mambo yako ya ndani yanakushinda wewe. Muangalie kwanza alivyo. Nakwambia hivi
Nimekuheshimu ndio maana nimekuja hapa kukusikiliza. Naona unaongea utopolo utopolo, ndio maana nakuuliza umezaa. Sikuelewi unachokiongea. Naomba uniongee, yaani ongea kitu cha maana nikuelewe, yaani nikusikilize vizuri, twende kwenye point.
kipiga makofi yake hivi yaka vipi? Wewe acha kufanya mambo yako na bwanako sina nani yako huko unafanya mambo ya watu. Mambo ya watu yanakuhusu nini wewe? Bora ujirekebishi. Eti yanakuhusu una kizazi. Haya sasa ndio hatuna kizazi, ndio hatuna kizazi nafanyaje?
Dada samahani. Maisha yako wewe ungekuwa unayajua usinge nisimamisha hapa.
Yaani kwanza nisiongeagi sana. Takupiga wewe. Nahisi siku ile Latifa pale nataka nimpige. Nataka nimpige pale. Yule Latifa nataka nimpige. Akanikimbia. Una vizuri? Kunikimbia kwake akanionea huruma. Siku nikakutana naye kwa nyanga zangu, nikamwonea huruma. Siku ile yule babake Latifa tena nitakupiga, nitakupiga, nikamwambia jaribu, jaribu. Tukashindana. Sasa wewe leo nahitaji ukawe mtu. Yaani
Ah, wewe bwana, wewe nenda huko bwana. Wewe umeshashindikana basi. Hebu achana na mimi bwana.
mpumbavu mkubwa, ungesimama uone, nakwambia aje leo ningekuvunja vunja wewe, hata usingeamini katika maisha yako. Mwangalie kwa koko zake vile kama mazima mnadani. Huna hata haya kuongea tu familia za watu za kuhusu nini? Wacha kufanya mambo yako, nafanya ya watu. Muone kwanza.
Toka jana ulikuwa wapi babangu? Umenifanya naishi ndani ya siku moja kama naishi miaka 100. Sili, silali na kufikiria wewe tu babangu. Kwa nini baba umeniweka roho yangu juu? Hivi unajua mwanao ni jinsi gani nilivyokuwa najisikia vibaya? Nikajua babangu kuna jambo baya limekukuta. Kwa nini lakini baba? Unajua ni jinsi gani babangu ninavyokupenda na wewe ndio uliobaki tu katika hii dunia. Je, na wewe ukipotea au ukifika sehemu mbaya mimi nitaishije?